Gazeti ya Tanzania Leo, tuangalie kile ambacho kimepewa uzito wa juu kabisa. Gazeti la Raia Mwema lina habari inayosema hapa, uamuzi mgumu G55 wapanga kuvua magwanda Chadema kupandisha Tanga ACT Wazalendo. Raia Mwema hilo, muungwana ni vitendo, limeandika habari hiyo. Mtazamo mpya, habari makini, wao wanasema hapa Jumatano ya leo Aprili 16, 2025, watiania Chadema wajiandaa kusepa, wamo G55 COVID-19 wajielekeza ACT na CCM. Makamu mwenyekiti kanda ya kati apigilia msumari, ataka viongozi wawe na heshima kwa rais. Hilo ni gazeti la Mtazamo Mpya. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari kuhusiana na Chadema ni gazeti la Majira. Majira nalo Majira ile umemwangalia mzee wa sira. Gazeti jingine ninataka nitafute hapa ni Mwananchi. Mwananchi nao vile vile wamezungumza hapa. Maana kwenye The Citizen wanasema Chadema now says Electoral Code of Ethics unconstitutional. Kanuni za uchaguzi ziko kinyume na katiba.
Na katiba
Sasa hizo gazeti hilo la The Citizen wameweka hiyo habari, iko ukurasa wa 3. Mwananchi ukurasa wa mbele sasa wameweka habari, wanasema Chadema INEC pana chimbika. Mwanasheria wa Chadema awataka watendaji wa tume kujitathmini, asema kuna njama za kukidhoofisha. Mwenyekiti INEC ajibu mapigo, asema ni tafsiri yao, aitaja mahakama, no reforms ya tinga pwani. Ananukuliwa Dr. Rugemeleza Nshala hapa, mwanasheria mkuu wa chama hiko cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema walichokifanya ni upotoshaji mkubwa wa sheria na kanuni zenyewe wanazosema wamesaini, na kikubwa zaidi kwa katiba ya sasa sifa za chama kugombea au kushiriki zimeainishwa na katiba na hata sifa za wagombea zimeainishwa. Uncle BK, Chadema INEC pana chimbika. Jana mwanasheria mkuu wa Chadema amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na akazungumza.
Ya. Unajua kumekuwa na mkanganyiko na sintofahamu baada ya hiki kilichotokea kutoka kwa INEC, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kutangaza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepoteza sifa ya kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 kutokana na kukosa kusaini fomu ya maadili kuelekea uchaguzi. Tulizungumza hapa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo hivi vinakuwa ni support tu, lakini havitoi uhalali wa mgombea ama chama kushiriki katika uchaguzi. Sasa watu wana sheria zao wamekuja na udadavuzi mzuri kabisa ambao unaeleza sheria, kanuni na miongozo ya uchaguzi, ni kipi ambacho kinaweza kukiengua chama kutoshiriki kwenye uchaguzi. Kwa nafikiri kuna vitu vya msingi sana vya kujifunza hapa, na ni vyema tukawaachia wanasheria wakaendelea na udadavuzi huu ili wananchi na baadhi ya viongozi wapate uelewa mkubwa kuhusiana
Kwa hiyo wapambane kisheria mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke.
mapambano yao ya kisheria, sio kupigizana kelele. Haipaswi kumuonea mtu. Tunataka tuone uchaguzi ulio huru na wa haki, na atakayeshinda ashinde kweli na atangazwe. Kwa hiyo tuachie wanasheria waende wakaitafsiri sheria, waidadavue, ili wananchi na baadhi ya viongozi ambao pengine kwa kutokujua ama kujua wanapindisha sheria kwa maslahi fulani ama kwa matakwa yao binafsi. Unajua hivi vitu vina utashi pia.
Sawa, twende kwa Ndaki hapa. Ndaki, wewe unaamini kwamba kauli ya Chadema kuondolewa kwenye uchaguzi ifutwe au Chadema kuondolewa kwenye uchaguzi ifutwe ni propaganda mbaya? Amesema Dr. Nshala, ndio.
Yes, ukizungumzia kwamba ni propaganda nzuri au mbaya, haiwezi kuwa nzuri. Kwa sababu ili uchaguzi uwe, yes, ili uchaguzi uwe wa kweli na wa haki, maana yake tunahitaji pia vyama pinzani, si ndio?
Kwa hiyo ni mbaya. Ndio.
Lakini ukisoma katiba vizuri na ukisoma baadhi ya sheria na kanuni, ni kwamba vipo vigezo vingi ambavyo vinaweza kuchangia chama kufutwa au kuondolewa kwenye uchaguzi. Na kigezo kimoja kikikosekana kama hichi cha kutosaini kanuni za maadili, haimaanishi hicho kigezo kimoja kinaweza kupelekea chama kuondolewa kabisa kwenye uchaguzi kati ya vigezo hivyo. Kwa hiyo kuna sheria na miongozo mingi ambayo ipo na ilishatafsiriwa sana. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, wanasheria wao sasa kuingilia kati. Na ndicho tulichokuwa tunaona kwa mfano wiki nzima hii kwamba huyu anaingia wanatoa matamko. Ni kweli kutoa matamko ni jambo zuri pia, lakini toa matamko kwa hoja za msingi ambazo utaenda kutetea, ambazo zitatetea kwa nini unatamka hivyo, si ndio bwana? Uwezo ukasema tu tunataka fulani achiwe, alafu ukaishia hapo. Toa hoja za msingi, simamia sheria, tafsiri sheria, alafu tujue maisha yanaendaje sasa kuanzia hapo. Kwa hiyo Hata sasa hivi sasa Ali Mohamed, kinachotakiwa kifanyike sasa hivi ni twende kwa hoja za msingi na sheria itafsiriwe kweli kweli ili haki ipatikane, kwa sababu uchaguzi ulio wa kweli na wa haki unahusisha vyama vyote, ikiwa ni chama pinzani na chama tawala.
Sawa, tumsikilize mwanasheria huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akizungumzia hiyo kauli ya kuondolewa kwenye uchaguzi Chadema, anasema ifutwe.
Ndugu John amesema kabisa kwamba bwana, kwa nini nalalamikia mambo haya wakati nyie msimamo wenu ni mabadiliko kamili au ya kamilifu, kwamba mfumo mzima umeparaganyika, undeni, unatakiwa uundwe mpya. Huo ndio msimamo wa Chadema. Tumelazimika kuzungumza hapa kwa sababu gani? Alichokifanya Kailima kwa niaba ya ile inaitwa kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa ni upotoshaji wa hali ya juu wa sheria na kanuni zenyewe ambazo wanasema wamesaini, na kikubwa zaidi katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sifa za chama za kugombea kushiriki zimeainishwa na katiba, sifa ya wagombea kugombea zimeainishwa na katiba, na masharti ya maadili si miongoni mwa masharti kutokusaini maadili ya uchaguzi si sababu inayo imetajwa na katiba ambayo bunge lilipewa mamlaka ya kuitungia sheria, na kwa maana hiyo kupoka haki ya vyama vya siasa na wanachama wao au wagombea wao kushiriki. Kwa hiyo tuliona kama ni upotoshaji, ni propaganda mbaya, lakini bahati mbaya imefanywa na tume, na ilikuwa inalenga kuwadhoofisha, kuwanyong'onyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na washabiki wao na wapenzi wao ambao wanaamini katika chama hiki kwamba ndicho ambacho kitaifanya nchi iondokane na umaskini na kila aina ya kudharaulika ambayo nchi yetu inafanyiwa hivi sasa, licha kwamba imekuwa ni nchi ambayo imekuwa huru kwa zaidi ya miaka 64, lakini ina hali mbaya sana, heshima yake sio kubwa. Tumekuwa wataalamu saizi, utaalamu uliopo saizi serikalini wewe ni namna gani utaenda kuwa ombaomba mkubwa. Sasa hiyo ndio CCM imetufikisha hapo. Na
Huyo ni mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, daktari huyo Rugemeleza Nshala, mmemsikiliza.